Kabuchai constituency. Mr. Speaker, mimi ni member wa Linda Wananchi, kumaanisha sisi ndio timu Sifuna. Na nataka kuongelea kitu ya kuongelea opposition. Hata kama mimi mwenyewe ni timu Sifuna, there is something wrong going on kwa grupu yetu ya Linda Wananchi. Mr. Speaker, wakati ni wa siasa saa hii, kampeni ya siasa imeanza. Na saa hii kila mtu, na mimi huwa nasema nikirudia hapa, kila mtu, kila jamii inavuruta kamba ya siasa ikipeleka kwao, isipokuwa mbilikimo wawili watatu hapa Waluhya wenye walikuja na mama yao. Lakini sisi, Spika, sijataja mtu. Nimesema isipokuwa mbilikimo wawili watatu, sijataja jina la mtu. Ukijijua ni wewe urekebishe. Saa hii Mr. Speaker, saa hii kulikuwa na mkutano ambaye ilikuwa chaired by Uhuru Muigai Kenyatta. Na hiyo mkutano jamii zingine zimelia sana. Wakisii wamelia sana, na wenye wanalia kwa niaba ya Wakisii ni Waluhya wafupi hapa. Wawili. Wakisii wenyewe hawalii. Hao Wakamba wetu hao wameacha kuchunga mbuzi, wameacha kupigwa na oria, pia wanalia. Mr. Speaker, Mr. Speaker.
Order, order, order. Order.
Mr. Speaker, asante sana. Member amesema Wakamba wanauliwa na Wasomali.
Nimesema, sijasema hivyo.
Wanapigwa.
Nimesema wanapigwa.
Unapigwa chini chakula. Mr. Speaker, mi swali langu ni, Mr. Speaker, nataka kuambia member hivi, aheshimu kabila.
Ni swali ama ni Information?
Swali? Information. Wakati unasema Wakamba wanapigwa na
Si walipigwa na oria.
Eh.
Nani hakusikia?
Kwa hivyo Kwa hivyo wewe unajua wale watu wametumwa kuwapiga.
Sawa, asante. Asante.
Dakika 2 peke yake.
Ah, sawa, Mr. Speaker. Mr. Speaker, kamba ya siasa saa hii kila jamii inavuruta ikipeleka kwao. Ndugu zetu from Luo Nyanza wanang'ang'ana ndio ndugu yao James Aggrey Orengo akuwe kwa table ya negotiation, which is very good. Kisii the same, Wakamba the same, Wakikuyu the same. Shida iko kwetu sisi Waluhya. Sisi tumesema hatutakubali namba yoyote isipokuwa namba 1. Na tumeungwa mkono. Ndugu yetu Edwin Watenya Sifuna, hatutakubali namba yoyote isipokuwa yeye kuwa namba 1. Mahali shida inakujia ni ndugu yetu kutembea na wanawake, na kikwetu kutembea na wanawake, wewe sio mwanaume kamili. Mimi ningependa kuadvise ndugu yangu Edwin Watenya Sifuna. Ningependa kuadvise ndugu yetu Edwin Watenya Sifuna. Lazima turekebishane kama timu Linda Wananchi. Tafadhali, tembea na wanaume 10, wanawake wawili ama watatu. Juu hata sisi tumewacha wanawake kwa nyumba, ndio maana tunatembea na wewe. Tabia ya kutembea na wanawake na wanaume wenzako wanalia, hiyo sio tabia mzuri. Mwisho ya mwisho, nilisema na narudia, ndugu zangu from Luhya land, yeyote ambaye hatasimama na ndugu yetu Edwin Sifuna, ubaki hapa Nairobi, usiende.
Hapo sawa. Order, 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 order. Order.